Tuseme action tena alafu nianze.
Yenye ulisoma inaitwaje?
Primary ama secondary?
High school.
Hata gojea. Unasikia amesema primary, primary.
Ulisoma secondary ama high school?
Na bado amesema international. Primary.
Ulisoma secondary ama high school?
Secondary ama high school.
High school.
Ah, ulisoma secondary. Yeah. Na bamba mbaya.
Sana.
Hiyo simu ilikuwa. Alafu na buy mandazi, sisi hiyo time mandazi ilikuwaga 4 bob.
Eh.
Zile makubwa makubwa.
So si kenye tulikuwa
Mandazi, alafu mandazi kiwekwa kwa papers na unatoa hiyo mafuta sasa. Sasa hiyo mafuta ya mandazi sasa. Kaka, mzazi kuna mzazi nimesikia anasema I rather have a lesbian daughter than a teenage pregnancy.
Dorm, cube ilikuwa wasichana 300. Three. So bed zimeshikana hivi, so mlikuwa mnachinjianga hapa kwa corridor.
Hiyo si cube.
Hiyo si cube.
Hiyo ni cube.
Hiyo ni dom.
Cube iko na watu 300.
Sasa sana shule yetu. Dorm tulikuwa watu 600, juu ilikuwanga cubes mbili.
300. Eh. Nyinyi mlikuwa jela.
Like
Kitambo ikuwaga hivyo.
Kitambo ilikuwanga before waseme unasikianga tu makofi mbili tatu zishatembea uko like we nini? And gentlemen, welcome to the Take On Podcast. Sisemi kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko Wengine watu wabaya wanaishingi sana.
Yeah, beza Wengine tulisoma shule. Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Tuseme action tena alafu nianze. Action.
Si uanze wewe ama tutoke hapa kwa hii kitu. Kwani unadhani tuko hapa kulala?
Yeah, what up, what up, my people? This is Muna Muna, a man with one to name and a baby face. Yeah. So, this is the Take On Podcast. Kama K, kama kawaida, I'm still your host, Muna Muna. Yeah. Alafu niko na maguest wangu. Simseme jina zenyu.
Ladies first.
Oh.
Alo, alo. Naitwa Maureen. Yeah, Maureen.
Maureen nani?
Maureen mimi, si ni Maureen.
Oh. Mbona watu wanaogopanga jina zao za pili?
Nashangaa.
Mso, yangu si mbaya hivyo.
Oh. So, si kama mnagangwa.
Oh, Mdoni. Mdoni. Mdoni si nini. Mimi naitwa Franco. Ameokoka. Franco ameokoka.
Yeah, so guys, yeah, so sijui kama umeona tukianza tu na hii incident, kuna boy fulani amebaiwa gari fulani Demio hivi,
Ndivyo.
Demio. Ule analia.
akaanza kulia.
Kijana,
Alikuwa anataka GLE.
Hey.
Wajua saa zingine kulelewa kwa abundance inafanyaga mtu akuwe mjinga sana.
unajua ni toi kwake, hiyo ni toi.
Haezi jifikiria ati anaweza jifanyia kitu. Anaona kila kitu mimi nafaa kufanyiwa na ni right yangu.
Wait, alibaiwa na mzazi? Ilikuwa mzazi amebaiwa gari?
Si ni mzazi amembuyia gift.
Eh.
Demio sasa analia.
Mzazi wangu pia. But it's okay. By the hebu niulize, nimenotice kitu moja, wanafunzi wameanza strike.
Uwaga siri sio kitu. Mi sijui kwa nini haijaishughulikiwa. Hata mi nikiwa high school kulikuwaga na hiyo period yenye kulikuwa na hizo ma strike.
Una have strike? Wait, kwani mmesoma high school gani?
Unajua wewe ni wa day school, hakuna day school you strike. Strike ni ya boarding.
Hawezi elewa. Hawezi elewa.
Ulikuwa tu ukuwe personal.
Watu wa day school sasa mtajuaje strike?
Tunakuelezea venye sasa kulikuwaga.
Boarding. Tuli strike. Mi by the way nikiwa high school tuli strike mara mbili ama tatu.
Ona ka.
Unajua hao wenye walikuwa wanaendanga lunch pale home.
Na ya si wanakimbia wanaenda hapo home.
Unavuka tu fence. Ushaenda lunch, then unarudi home. Sasa kuna sisi. Ama kwani ulisomea wapi?
Far away from home.
Unajua mimi shule yangu imekuwa international.
Unafanya nini Kenya basi?
Wait. Ni nyinyi ndo mlisoma huko ama mimi ndo nilisoma huko?
Shule yenye ulisoma inaitwaje?
Primary ama secondary?
High school.
Hata gojea. Unasikia amesema primary, primary.
Ulisoma secondary ama high school?
Na bado amesema international. Primary.
Ulisoma secondary ama high school?
Secondary ama high school.
High school.
Ah, ulisoma secondary wewe.
Unajua yetu ilikuwa by the way, yetu ilikuwa academy.
Wewe ni wa secondary school.
Si
Hawezi relate basi.
Inaitwa
Academy.
Eh? Golden Lights.
Hata mimi wallahi sijasikia jina kaa
shule hizi zile shule za pale kwa kijiji.
zile zimekuwa mnakomboanga kaploti. Kila class rooms ni nne, form 1 ni moja,
Alafu mnadanganywa ati academy.
Ni academy.
form 2 hakuna, ni vile tu get
Si unajua shule yetu ilikuwa na hadi taekwondo, tunafundishwa taekwondo. Nyi shule yenu mlikuwa mnafundishwa taekwondo?
Unafunzwa nini?
Ya nini?
Swimming.
Taekwondo itakusaidiaje kwa maisha?
Sahii inakusaidia wapi? Swimming kulikuwa na damu ama?
Inanisaidia.
Mi najua taekwondo na sikusomea.
Yako ni mi semi taekwondo ya street.
Si ya street.
Professional.
Hiyo noma hiyo. Na tukusomea high school.
Sasa unaona basi mahali mlisomea, basi sasa si tulikuwa na privilege ya kusomea high school taekwondo, tukafundishwa swimming, vitu mob. Nyi shule
Mob gani zingine?
Usijaribu kuongelea swimming wewe, na tumekuwa na wewe swimming juzi.
Najui.
Anatembea tu kwa maji.
Na venye una flex.
Tumekuwa na Muna swimming juzi. I think ni 2 ama 3 hours. Muna ametembea the whole time. Anatembea hapa hadi huko, anatembea hivi, mpaka mnamwambia ingia basi utoke.
Sasa najaribu kuwalk. Najaribu kutembea juu ya maji. Kaa Jesus.
Ay, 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 ay.
Anajaribu.
Asijaribu kuongelea swimming.
Ni venye hiyo class kushika, but nilikuwa class ya swimming.
So ulikuwa fanya nini kaa kushika?
Si hadi ni venye tu kuna watu walilala time ya geography.
Kulikuwa na competitions. Na umeikuwa kwa?
Siku participate.
Na umesema ulifunzwa nini?
Sasa basi huku nini basi hiyo mnasomeaje swimming na hamna swimo shule?
Sema kulikuwa nao lakini hukuparticipate.
Si tulikuwa tunapelekwa,
Kwa
Nje. Swimo ingine.
mlipa wanchwani.
ilikuwa so mbili.
Hiyo time mlikuwa na so mbili ya swimming. Basi nyinyi mwenyewe ni wadosi.
Yeye amesomea international kweli. Academy, ni academy. Sasa kuna sisi ilikuwanga, yetu ilikuwa damu.
200.
Sasa nile tunashikia tu vijana hapo tunguo, tuna swim swim. Sasa tukienda kuswim wao wanaenda home wasituchungulie.
Hiyo ni swimming ama ni Dufo
Hiyo ni
Si
Mpararo?
swimming ama Dufo Mpararo?
ni zote, si bora unajua kuswim mama.
Oh. Hayo ni ile ya mtaani.
Unajua kuswim.
Oh.
Hiyo ni ile tulianza nayo.
Ah. Hiyo iko sawa juu hata mimi pia hiyo nilikuwa mbaya sana.
When we were young. Si unaona?
Hiyo Dufo Mpararo nilikuwa mbaya.
What is la kuza kumeka hivi?
Kulikuwa na ingine ilikuwanga pale panaitwaje? Kariobangi South. Ukiingia hivyo ndani na reli, kuna swimo hiyo area ya huko.
Ilikuwaga hapo watu hiyo maji ya brown.
Dufo Mpara
Ah, ilikuwaga ina bamba mbaya.
sana.
Hiyo simu ilikuwa. Alafu na buy mandazi, sisi hiyo time mandazi ilikuwaga 4 bob.
Zile makubwa makubwa.
So si kenye tulikuwa
Mandazi, alafu mandazi kiwekwa kwa papers na ukitoa hiyo mafuta sasa. Sasa hiyo mafuta ya mandazi sasa ndio unajipama.
So si kenye tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunapitia hapo coach. Unajua sisi tulikuwa tunaishi huko Kariobangi. So tunapitia hapa coach, tunabuy avocado.
Kariobangi na Academy.
Academy
Kariobangi na Academy hata sioni kama zinaweza pelekana.
Ni ushago, ni ushago. Saa academy alikuwa nini?
Hey, jamani. Aya, ulikuwa Kariobangi Academy unapitia.
Lakini wapi?
So tulikuwa tunapitia hapo coach, tunachukua maavocado. So mafuta yetu ilikuwa avocado. Zile zina, so unajua zile zinaenda kuharibika, so zilikuwa na mafuta mafuta.
Wewe mnajipaka hiyo nini?
So mkitoka huko mnakuja mkiwa mmeshine but mnakaa blue blue.
Ya blue tena.
Ndio wazazi pia wasijue ati mlikuwa dufo, juu ilikuwa kichapo.
Ilikuwa mbaya.
Si tumeichapwa tukua dufo.
Ilikuwa kichapo. Ndani ya mkidufu, mkashikiu.
Na baba ya mwenye tulikuwa na yeye mmoja wetu. Umeichapwa mkwa uchi.
Wewe kitambo ilikuwa ina bamba. Unaona baba ya mtu alikuwa anaweza wachapa na akienda aseme kwenyu
Imagine.
Bado unachapwa.
nimewachapa tena unachapwa.
Utaongezewa ingine.
Lakini saa hii
Hata kushout, huwezi shautia mtoto mwingine.
aje?
Mtoto wa kasi wako, ai.
Mi nakumbuka kitambo sana.
Na ndio maana watoto wameharibika.
Mi kitambo, si kitambo sana. Kitambo kitambo. Nakumbukanga hata wacha tu kuchapwa. Hadi ulikuwanga mkipigana alafu upigwe. Uende home ukilia, bado utachapwa.
Wacha hata ukianguka.
Juu nakwambia ni failure.
Umeanguka huko barabara unaenda home unalima. Ni nini nimeanguka? Unaanguka kwa nini?
Mbona umeanguka?
Uoni?
Lakini wazazi walikuwanga, I think ilikuwanga trauma, walikuwa na trauma tu.
Imetusaidia by the way. Mimi naweza sema hiyo kulelewa kisoja imenisaidia sana.
Hiyo kulimwa na haijanisaidia.
Imenisaidia sana mimi. Mimi kwangu imenisaidia.
Alafu mzazi alikuwa anakuchapa tu na kitu yote anaiona. Anaweza kuwa na mwiko ile rola ya chapo. Akuweke tu naye uko like, wewe ni mzazi wangu ukweli?
Sister yangu ashaipigwa na mwiko ikavunjika.
Bas.
So siku sasa tuliponea siku hatukula ugali. Ilibidi tukule mchele juu sasa hakuna mwiko.
Hakuna mwiko.
Mwiko ametuangua nayo imevunjika.
Nakumbuka kuna day fulani nishaiokota so. Sawa. Alafu so ya mamangu ikapotea kwa nyumba.
Ai, uliokota kweli.
Ni aliiba.
Nilijua utafikiria hivyo.
Lakini sio itapoteaje kwa nyumba tu hivyo?
So
Ama nyumba yenu ilikuwa na upepo?
Alafu inapotea ile time unapata.
relax, ni story ni yangu ama ni yako?
Aya, sawa.
Sawa. So nilikuwa nimetoka shule nikokota so.
Sorry ni yetu.
Sawa. Kufika home tumekaa kaa, alafu mother anasema, pesa yangu imepotea. Tukaanza kutafuta, aoni. Juu alikuwa anaenda ushirika. So akasema, wacha tu niende, alafu ndarudi tuendelee kutafuta. So si venye alienda, mimi nikatoka hiyo day, nilienda nikaspoil wasee area.
Champion siku.
Alafu mokoro amerudi home ako like, mulipata? Ah, tukupata. Ni sawa, wacha tu hiyo basi imeenda. Akasema wacha aende kubuy chakula. Mjinga tu fulani huko amekaa tu anaona ndugu yangu akiwa na mamangu anaambia, Lone kambi ala na santi, lo ametuspoil.
Hakuwezi kosa mtu kaa huyo.
Nilikuja nikachapwa, alafu after siku 3 nikapata hiyo pesa. As a good Christian. Hiyo pesa ya mamangu yenye ilikuwa imepotea nikaipata.
Ungefanya nini?
As a good Christian, mtu anafaa afanye nini?
Hai, si una revenge, mi siwezi mpea. Si alinichapa.
Already ushachapwa juu ya hii pesa.
Wajua sasa ukishajiwekea as a good Christian ushajijudge.
Nimeuliza tu.
Because as a good Christian you have to do the right thing.
What is the right thing?
The right thing is to return the money to the owner.
Return the money na ushachapwa juu ya hiyo pesa.
Huyu ajibu kisiari.
Wewe hukuchapwa juu ya hiyo pesa, ulichapwa juu ilipotea.
Unajibu ulichapa juu ulispoiliana na hiyo pesa.
Sasa
Anadhani ni hiyo pesa ulitumia yake. So unafaa kukaa nayo.
But wewe hukujielezea.
Unaeleza saa ngapi?
So utakuwa umespoiliana na so mbili na unafaa kuspoiliana na so.
sasa si
Si ni advantage.
Ameuliza as a good Christian.
Acha na good Christian.
no.
Ungeuliza as a person.
As you.
As a good Christian now tunaingia katika the level of the Bible. You have to do the right thing.
Na kama wait, ni, it's like
Ni venye Yesu ali act as a good Christian, venye watu walimchapa wakamtemea mate akawa forgive. Hiyo sasa ndo as a good Christian.
Pesa umeokota pesa.
Umeanza kujibu hizi swali kama swali za CRE.
Za class 8 pale kutoka sijui 25 hadi 30. Tia a girl.
Ungeuliza style ingine.
Ongeza tu nini?
As a person, si as a good Christian.
Si tumekujibu na amekujibu yeye na as a good Christian.
As a good Christian.
Sasa by the way, umeona hii kitu yenye imehappen hii shule yenye wasichana wamechomeka,
Utumishi Girls.
Utumishi Girls. Nini ina happen hizi high school inafika mahali hadi msee ako na watu hii wako na hiyo hatia kuwa wasee na wajali.
Okay, mi huwezi jua because stories ziko mingi. Kuna sahii hata mwalimu ametokea amesema ni hizi mambo ya lesbianism cult, hiyo rivalry, unacheki like wameamua. Story ni mob, story ni mingi, story ni mingi, but me one thing naweza sema kwa hii issue yote, wazazi wanafaa wajue mtoi ako na three personalities, different personalities. Personality ya kwanza ni ile yenye mzazi anajua. That is why unaonaga mzazi anatokea anasema mtoto wangu hawezi fanya hivyo. Juu ya nini? Kuna ile personality yenye mzazi anajua. Personality ya pili ni ile yenye mabeste zake wanajua. Hiyo sasa mzazi ajui, lakini mabeste watakuambia huyu anakuwaga hivi na hivi. Alafu ya tatu ni yenye mtoi peke yake anajua. Hiyo hata ambiagi watu anakuwaga hivyo, yeye ni hiyo yeye peke yake anajua. So wazazi wakati unatetea mtoto unafaa ujue huu mtoto ako na three personal. Kuna ile yenye anakuwaga kwa nyumba ako so calm. Kama mimi wa leo, mpaka wa leo ukienda kuambia madhangu huu kijana ashaikata maji mtakosana. Mtoto wangu hajawahi kunywa pombe. Anajua hapana, hajawahi mpaka wa leo.
Mimi anaweza bet. Anaweza bet hajawahi.
Mpaka wa leo 13 years after nishaacha tei. Madhangu ukimwambia nishai kunywa tei atakwambia
Wait, ulipiga tei for 13 years?
Ameacha.
Wewe kwani huyu kijana ako kwa dunia gani?
Asikii.
Niwaulize.
Aliacha after.
Nimesema 13 years after nishawacha.
Oh.
Unacheki? So wazazi wanafaa wa understand that watoto wako na three different personalities. So kuna ile yenye shule mabeste zake wanajua huu anakuwaga hivi, ako na hii personality yenye wewe mzazi uko home hujui. Mtoto anakaa shule 2 months ndo akuje. Unadhani hizi 2 months kuna character yenye mtoto ashachukua yenyewe hujui? So wazazi wanafaa wajue that mtoto ako na three different personalities zenye yeye ajui. Unajua sahii misemo zingine hata tulishachaga kuzitumia juu hazifanyi.
Kama
Juu sahii hakuna ticha asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na wazazi walishafanya ulimwengu isifunze mtoto, walikataa.
mama yao hufunzwa na ulimwengu.
So wanakatalia, wanaona mi peke yangu tu ndo naweza funza mtoto.
Mtoto.
I raise my child the best way I know. So hapo ndo unapata shida ilitokea. But wakati watoto walikuwa wanafunzwa mpaka na ulimwengu, ilikuwaga mtu mzee akipata naye kwa akifanya kitu mbaya, mtoto anaogopa, anajua hii kitu sifai kuwa nafanya na kuna an elder pale, unacheki. But saa hii imekuwa ni ya norm, imekuwa mbaya, sorry, imekuwa mbaya mpaka kuna mzazi nimesikia anasema I rather have a lesbian daughter than a teenage pregnancy.
Alafu sasa
Hiyo nayo ni mbaya, si uongo. Uko willing tu mtoto wako, I think.
Afadhali anilete stori za lesbianism kuliko anilete teenage pregnancy. Na ni mzazi anaongea hivyo ako na teenage.
mimi niko na swali. Tunaona hapo kwa Utumishi Girls kulikuwa na hii CCTV footage. Sasa CCTV afanya nini kwa dorm za madem kwanza?
Wait.
So kama ingekuwa tungejuaje ni hao walichoma?
Tungejuaje ni hao ndo wameiba? Ngoja.
Achana na footage. So kila saa walikuwa wanaangalianga madem wakidress up, wakienda kuoga ama
Kwani una dress up in public?
Kwani una dress up kwa dom?
kwani dorm unafanyaga
Kwa nini hivi?
Unaenda kwa CCTV unatoa tu nguo.
Hapo kwa corridor,
CCTV.
Okay, ndio huyu mimi nioneni?
Hapana.
ati hapo kwa corridor unasimama hapo kwa corridor unaanza kutoa nguo.
Kwani unataka tuvalie juu ya kitanda? Uliona hizo bed vile zilikuwa zinakaa? Hakuna hivi space like mingi hivi.
Like hatuwezi sema ati walikuwa wanawachungulia, hatujui kama operator wa CCTV alikuwa mwanamke ama
Hakuna.
Au
mwanaume.
Hakuna, hakuna.
mwanaume.
Hiyo kuanza na hiyo.
Hiyo ni mwanaume.
Unajua watu sasa wanaanza kusema ati hiyo ndo makosa. Si makosa hiyo, ni mbaya.
Wanasa
Wanasahau hii kitu hii yenye wanasema ni makosa ndio ilifanya tukaona the incidents. Unataka kuniambia wewe kuonwa uchi is greater than wewe kuua watu 16?
Tujasema ni iko poa but still ni mbaya.
Ni mbaya.
mbaya aje?
Ni mbaya aje.
Mi wacha nikwambie, mi sahii nikijenga nyumba yangu CCTV ndio hadi kwa choo.
But CCTV, nikuulize, CCTV ingekuwa hapo kwa hiyo corridor ya hiyo dom, tungekuwa sahii tunalaumu shule, principal angekuwa shashikwa.
Tungejua.
Okay, principal pia anafaa akuwe responsible because pia hiyo dom, hizo mambo za emergency exit, dirisha pia inafaa ikuwe nini, anafaa pia akuwe held responsible. But hiyo CCTV footage ilitusaidia ni nini ilifanyika.
Dia kujua ni nani na nani ndo. Juu tulikuwa juu kama CCTV before CCTV itolewe, mi hata nilikuwa nimedhania maybe ilikuwa stima ama kitu ingine.
Jote hiyo story nilikuwa nasema stima.
But kukam kuona CCTV naona those lady kenye walidu, as in unawasha tu.
Mimi nimesomea shule ya maboi na sijai chenjia kwa corridor.
Unaanzaje?
Sijawahi chenjia kwa corridor ati nimesimama kwa corridor ati na change.
Mimi nimesomea, mimi nimeongelea wasichana.
Si ndio nasema
Wasichana mnachenchia kwa corridor.
Acha nikwambie, unaona sisi
sasa imagine kama kijana, mimi kama boy najificha ndo ni change.
hiyo si corridor kwa hiyo si unaona sisi, acha mimi nitetee side yangu.
Imagine dem atafanya nini? Dem si atajificha zaidi.
Sisi cube yetu, cube, si dom, cube ilikuwa wasichana 300. 3, so bed zimeshikana hivi, so mlikuwa mnachinjianga hapa kwa corridor.
Hiyo si cube.
Hiyo ni cube.
Hiyo si cube,
Sasa sana
Cube iko na watu
hiyo ni dom.
shule yetu dom
300.
300.
tulikuwa tu 600 juu ilikuwanga cubes mbili.
Nyinyi mlikuwa jela, hiyo si shule.
Lakini
Juu mimi najua cube yenye mimi cube yenye najua dom ilikuwa kubwa, then cube ilikuwa inalala captain na maprefect kadhaa, ilikuwa na watu kama 10.
yetu hakukuwa hivyo, watu tulikataa.
Cube ilikuwa na watu kama 10, lakini si ati na mlango, walikuwa wanajiekeaga ka bed sheet hapo hivyo kanafunika huko ndani.
10. Kata.
Sasa at least nyinyi mlisomea shule nzuri. Mimi naongelelea yetu.
Hiyo yenyu ilikuwa prison.
Sisi tulikuwa wengi jamani.
Si ndo nakwambia yenyu ilikuwa prison.
Private,
Yetu ilikuwa private.
Ilikuwa public.
public.
Shule gani hiyo?
Ziko tuko Kirinyaga.
Ndo maana
Hawajalipia advertisement.
shule za ushago.
Kirinyaga si ushago wewe.
Ni wapi?
Kirinyaga si ushago.
Kirinyaga ni ushago.
Kirinyaga si kuna town.
Hao ndo wale watu wenye wako hapa
We.
Anywhere si Nairobi ni ushago.
ono, as long as umevuka TRM kwenda huko chini huko ushago.
TRM hadi uko chini, yes ndio.
Ah, hiyo nayo umezidisha jamani. Kirinyaga hapana.
TRM.
Sawa basi Juja.
Kuanzia juu, kuanzia Thika.
Eh.
After Thika ni ushago sasa.
Ni ushago.
Kenol, Murang'a, Kirinyaga
Usiingilie kwetu. Umetaja hadi kwetu. Kwetu ni town.
ndio ushago.
Ah ah.
But
But it's a very sad ordeal.
sana.
Na kitu nimekuwa nikiona kwa mtandao, naona wanasema that wanaweza walk out scot free.
Ndo hadi nilikuwa naona. Mi kwanza kuna lawyer fulani ako hapa kwa neta ananikasirisha sana. Ashaanza ati na mbona hawa wanafunzi they can walk away design yenyewe mbona waliweka, usimtaje, anajijua na as in, I don't know mbona watu sura mbaya ndo wanakuanga na roho mbaya.
Anaitwa ni lawyer.
Inakwambia
Ukiapply law, by the way, ukiapply law na Children's Act venye anasema, wanaweza walk out. But sasa mimi na feel for the mother ama the father.
lakini uangushe wase 16 na walk out
But kuna baba mmoja alishaongea akasema yeye hata mkiniambia ati kuna mtu ameshikwa, mimi the only justice I know is ni mlete mtoto wangu akitembea, but kama mleti, hakuna justice ingine mnanipatia.
ni kurudisha mtu. But ulisikia ile uchungu yenye ule jamaa, ule mzee alikuwa anaongea naye.
Akona uchungu sana, it's painful.
Una imagine umetoa mtu huyu umempeleka shule.
Unajua alikuwa the only child.
Umetafuta, alafu umetafuta huo mtu hii for years, maybe 10
Hii ndio kitu pain.
Imagine.
15 years, alafu sasa unakuja kupata ndo huyu tena mtu anammaliza prematurely. It's very painful, by the way, it's very painful.
Na wale hata wenye walifanya hiyo kitu wakai hata ile sorry.
Na wakai remorseful ati
Wako tu sawa, as in, bro, hawa aki mimi ningekuwa ule siko ningewapeleka.
Guilt itakuja baadaye.
Unaona ile mochari, hiyo mochari
Raia tungepatiwa the opportunity, tungewapeleka hiyo mochari, wakae na wale watu kama 2 days.
2 days ni kidogo.
Wakae na watu 2 days.
2 days. 2 days ni kidogo, wiki mzima wakae tu nao wakiwaona. Hii ni waone kazi mzuri yenye wamefanya.
Wakae nao.
Yeah, mmefanya good job.
Alafu wakuja wapelekwe jela. Raia wangepatiwa opportunity, but bado tunafaa tujue that Kenya inakuwa governed with law ama by law, so lazima wata go through the process.
Unaona hii ndio ufala yenyewe unapata wasee wanauana hapa nje na msee ana walk to free. Msee amekatana katana kwa Airbnb akawekwa, alafu
Hawa ndo utasikia tena kesho kesho, hawa ndo wataenda kuchoma tena kanisa Kiambaa.
ndio hiyo sasa. Mi siko ubaya, lakini wacha nikwambie ati ningekuwa president wa hii country, mi ningekuwa naweka siku ya watu kunyongwa. Na si ati tunawanyonga huko ndani mali watu waonekani.
Nini
Si ati tunawanyonga huko ndani mali watu waonekani.
tulikuwaga na hiyo law ya death by hanging, lakini ikakuja ikakuwa abolished.
Kulikuwa nayo.
So bado ukisentensiwa to death by hanging, unafungwa tu life.
Sasa wacha nikwambie, mi hiyo death unairudisha na uweke ati huko ndani mali watu waoni. Kwa flyover, unaona kwa flyover tu mali watu wanapita. So that mtu ukipita
Lakini hiyo ni mzuri ikianza na politicians.
wote, kwani kuna mwenye tunabakisha?
Wale wenye wanaiba do, wale wanaiba do.
Juu niambie, au kama mtu anatoka
Anza tu nao.
Juu kama juzi jana si mtu ampatikana na milioni ngapi
na 200, 200,
That's what.
kwa nyumba. Lakini kitu inauma zaidi hata sie kuiba, juu kuiba tushachukulia is a normal thing.
250 mil. Washazoea.
Kitu yenye inauma zaidi ni yeye kushikwa na hizo do.
Hey.
Unashikwa aje?
Na 200 and kwani
Unaona? So hiyo kitu ya utumishi, by the way, is very painful for me. Mi hata mi nimejaribu kujiweka in their shoes, like ni mtoto wangu.
na kuna wazazi,
Inauma sana. Reaction yangu, by the way, reaction yangu ingekuwa very different. Ingekuwa very different. Juu sahii mi ndo ningekuwa kwa hiyo baa naekewa kesi. Mi ndo ningekuwa nimesimama kwa kikingi saa hii. Kama mtoto wangu angekuwa hapo, mi ndo ningekuwa kwa kikingi nikikesi murder.
Mi sitakudanganya, it's very painful design yenyewe.
Unacheki? It's very painful.
Nimetry kuangalia wale wazazi wenye watu wao wamededi.
Juu
Unapata mzazi huu ni mtoto wa kipekee.
Wanasema alikuja kusave the family. Sijui kulikuwa kata fulani hapo.
Kuna wengine, unajua kuna mwingine mwenye mzazi amewacha Wengine, asomeshe huyu, ameinvest kwa huyu so that akam, alafu
Ameinvest kwa huyu.
Human error, yani.
mtu mwingine tu juu ya vitu zake za ufala anakuja na mi wacha.
Ni same na hii story ya nganya ya jana hii yenye alikuwa anapiga manyoka. Kijana wa 32 years old alikuwa anafanya kwa nini gani? Nimesahau. Huduma Center. Anafanya Huduma Center. Amepanda gari, mi nimechoka, nimetoka job, naenda home. Unaona dere, so dere amekata maji. Kijana wa 32 years ako ndani. Dere amepigisha manyoka, manyoka, gari imepiga chini.
Imeanguka.
So sistake analia, sistake anasema anajua mpaka huo dere, anajua huo dere ulikuwa maji. So hata ukiamka kutoka OC, jua uliua brother yangu. Na yeye ndo alikuwa tegemeo ya familia. He's the only graduate in our family. It's very, very painful by the way.
Sana.
It's very painful. Na mimi nakasirikaga mahali nikisikia mtu sasa kwa scenario kama hizi, mtu anasema ati ni plan ya God. Hakuna plan ya God hapo.
Hakuna plan ya God. We ukunywe, hii ni ujinga.
Hakuna plan ya Mungu hapo.
We ufanye tu kitu unajua.
Ati Mungu ndo alipanga hivi. Msiekelee tena God makosa zingine zenye mtu ndo amefanya.
We unajua, ushajua kukata maji na kudrive haziingiani, lakini bado tuna
Unaona? Mimi take yangu, unaona these girls wenye walifanya this act, mi naona waprosecutiwe kama adults.
hakuna cha watoto hawa.
Toa mambo ya CCTV kwa dom, hakuna mtu tumeona akiwa uchi.
We
Toa hiyo maneno yote. Let these people face the law as adults.
yeah.
Wasiende hata juvenile. Juvenile inaendaga watoto wasikii maneno.
Juvenile, kwani wanataka kupelekwa huko kufanya nini?
Fanya nini juvenile?
Wapelekwe Lang'ata women.
Hawa ni watu wameua. Lang'ata hapo ni kuzuri.
Lang'ata ni ngori mzee. Lang'ata ni ngori.
Wataka wapelekwe wapi?
Hakuna ingine kali kuliko Lang'ata.
Mi sijui ingine ya women.
Lang'ata.
Ama wapelekwe kwa miti wakae na wanaume.
Unaona, ama waende Kamiti na wakae na wanaume juu wale.
Wao wamepelekea wanaume mboga.
Nyinyi hamna huruma.
Sidhani hata kama watamaliza wiki. Sidhani watamaliza wiki huko.
Hawezi.
But
But for me, naona wakuwe wa face the law as adults.
yeah, si uongo.
Wakuwe prosecuted as adults. Kama ni kufungwa, wafungwe as adults.
Juu mi first of all ni so painful, ni so painful.
At least family zipate closure.
Mi kitu ilinikasirisha zaidi ni venye wazazi wao wanawatetea.
Si ndio sasa nilikuwa nasema wazazi wasitetee watoto na mtoto ako na 3.
As in, we umekuja, we umeona, we unaona CCTV kenye mtoto wako alifanya, lakini bado uko na nguvu ya kusimama mahali ukisema mtoto wangu ako innocent.
Mimi hata nakumbuka tukiwa high school, mlikuwa mkifukuzwa for whatever reason. Nini? Wanatua kwende, sijui nini. Kujichocha, lakini saa ile umeshuka mat uko peke yako. Sasa reality sasa inakuja. Kuna venye mzazi ananijua sasa. Mi kuna kijana mwingine alikuwaga mnoma, yeye ndo alikuwa bully. Tukirudi shule sasa after strike, tukirudi shule ako form 3. Zile makofi alikuwa anakula kwa gari, my friend. Anaenda kuongea kitu budake kofi, kijana anatulia. Nikashindwa, huyu ndo ule bully mwenye anakuwaga shule mnoma sana huyu.
Shule, hakuna mtu amuogopi.
Kila mtu anamuogopa akisikia jina yake. Lakini ona venye budake anamfanya akae kitu kadogo hivi. So ndio naambia watu kuna ile personality yenye na hiyo ndio unafanya unapataga anytime mtoto hayuko na mzazi, hiyo sasa ndo anavaa hiyo nguo.
I think mi na feel hapa ngori kubwa ni wazazi wajui watoto wao,
Sana hawajui.
kwa sababu unapata mzazi ako kazi kuanzia saa ngapi, ana time ya kukaa chini na mtoi wake kumweleza hii na hii ni mbaya, hii na hii ni mbaya, unaona? So mtoi anaanza kulearn through friends, na hapo normally ngori kubwa inatokea, unaona? Unaona, si kitambo ilikuanga kama mzazi hayuko, jirani ni mzazi wako. Ule jirani anaweza kuchapa vibaya sana, unaona?
Jirani akikupata huko nje kwa kona ukikatiwa, anakutandika.
Viboko, unasikianga tu makofi
Anakusukuma. Anakusukuma hadi kwa mzazi kikuchapa.
Twende.
unasikia tu makofi zimetembea pa pa pa.
Twende.
Saa hii unakutana na mtoto wa mtu amekunjiwa kwa kona,
Wewe si uliona last time
Hawezi ongea.
unamjua, lakini unapita tu.
tulikuanga, I think last time tulikuanga na wewe kwa gari, Alafu tunapita mahali tunapata wale watoto wa shule wawili pale tukienda hivi Buru, ile time tukienda Buru, wale watoto wa shule hadi ukawashautia, "Wewe, wewe, mnafanya nini hapo?" Unakumbuka? Na unapata kuna mzazi fulani amepita hapo akawaona.
Yes, Huyu mtoto anania anakuanga ameharibika.
Si wake.
Na wanaume.
Surely.
Kitambo ikuwaga hivyo.
Kitambo ilikuwanga before waseme, unasikianga tu makofi mbili tatu zishatembea, uko like, "We nini?"
Kwa mama yako twende.
Sasa nakumbuka.
Unajua huyu nimempata na kijana.
Kijana lala.
Hata mama yako aconfirm ati ni ukweli ulikuwa na kijana. Ati saa hii ndo watu wazazi wanasema ati lazima nisikie story ya mtoto wangu.
Sashaambiwa. Acha kwa
Ati
Ati I will believe
nimsikize.
nisikie side zote mbili.
my child.
Eh.
Unasikia side zote mbili nini?
Gani?
Na umeletiwa mtoto ndo huyu amefanya ABCD. I think wazazi wanafaa waanze kutumia akili, sio kwa ubaya.
Na have time na watoto wao.
Na have time na mtoto wako haki. Hiyo ni kitu ni more important.
Sana sana wa boarding. No, unajua boarding watoto wana spend so much time. At least a day school unaweza kuona muona daily. But boarding inafaa ile time yenye anakuja home, create more time na huyu mtoto ndo umjue.
Yeah.
Unajua mzazi anatetea mtoto wake kulingana na venye alikuwa anamjua akiwa mdogo, si after ameingia high school.
Mdogo, eh.
Na ukiingia high school, like mimi mzazi wangu alikuwa yeye ndo alikuwa mwalimu wa kwaya, anatufundisha shairi. So mzazi wangu always mi nilikuwa kwaya nikiwa mdogo, kwa church.
Ulikuwa unafundishwa kwaya? Kwa church?
Nimelelewa kwa church, ndio imenisaidia mpaka sahii niko hai.
Okay.
Nimelelewa kwa church, nimeimba kwaya, tumefanya shairi na nini za kanisa.
Za kanisa. Sasa mko na competition za church? Za shairi.
So na pombe uliingililiaje kama ulikuwa kwa church?
Za nini.
Pombe na kanisa.
So mi nilienda high school vizuri sana. Nilikuwa kwanza nilipatiwaga mpaka zawadi ya the most humble student nikiwa shule. Most humble student nikiwa high school.
Ilikuwa form
Nikiwa form 1, form 2, nilipataga hizo manini, nilikuwaga mfiti sana, nilikuwaga mkijana ametulia.
1, form 1.
But sasa kwa kuja period ya time, mi hupenda sana kusema hii story juu at least pale nje mtu atalearn, juu nilikuja school fees ikakosekana, nikaachaga shule for a period of like one year. So unaona hii one year nikapata best mmoja mwenye kwao kuna do na ameachia amemaliza form 4. Alafu huu mwingine madhake alikuwaga chief. So madhake venye amepass akapoteza tamaa ya shule, so aliachiaga shule form 3. Unaona? So mi nimekuja nimeshikana na watu wawili wakubwa kunishinda, alafu pia masomo wameacha mambo ya masomo.
Wamekataa.
Unacheki? So sasa ndo nikaanza kuonyeshwa, unatembea hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, unacheki? Nikafundishwa kupiga zile za karatasi, makali zile za unacheki?
Zile
Hivyo tu mdogo mdogo na nikashika.
ukienda ukigrow.
Na si ati madhangu alikuwa, budangu alikuwa, lakini sasa hiyo time alikuwa msick. Unaona? Lakini sasa na spend time most na nani?
Na wale maboy.
Na wale maboys. So unaona wale maboys ndio wananifundisha mambo ya namna hii, namna hii, namna hii. Alafu after nimemaliza 8 nikajiona mkubwa. Sasa siambiliki, siwezi enda kwaya tena, siwezi fanya nini, unacheki? So hapo the moment mtu yeye ameshamaliza 8 hivi, kumgovern haikuwagi simple.
Ndo mali sasa mambo ilianza kuharibika.
Kumgovern haikuwagi, hata ukuwe mkali aje, kumgovern haikuwagi simple. So tunafaa tu bado wanasemaga you cannot raise a child in a godly way if you're not godly.
True.
So
Nasemanga samaki mkunje angali mbichi.
hivyo tu.
Yeah, imekuwa true guys. By the mi kwanza wacha kwanza nikimalizia ni big up sana mafans wetu wa Arsenali. We are the champions.
Ah, umeanza gani?
Champions of England.
Ndo hiyo sasa.
Unaonaga ball wewe?
Eh.
Una timu gani?
Timu gani?
Man City.
To mtu hapa.
Watu wa Man City tunaelewa juu walianza ball juzi.
Si ndio?
Yeah?
Lakini.
Walianza kuona ball juzi.
Oh, yeah.
So it's okay. Man City is okay.
Yeah, so to all champions out there, naambia thanks sana kwa kuwatch.
Mko sawa Man City.
Imekuwa amazing. Yeah, tupatane tena next time, same place, same time. Alafu make sure umesubscribe kwa channel zetu, si ndio? Franco?
Suambie.
Wasubscribe pia kwa Church Police TV, tutaitaga hapo kwa hii video.
Tuna collaborate.
Tuna collaborate, so we are one, lakini hatujaoana.
Yeah. Uko na YouTube channel?
Hiyo mi bado.
Oh. By the way, kuna ile YouTube channel ulikuwa unaanza.
Wa Man City.
Ushaanza?
Nitaanza Man City.
Kuna YouTube channel ulikuwa unaanza?
Tutaianza, bado sijaianza, tutaianza kwa hiyo nini nyingine itakuwa.
Yeah, so I think next time tukikam tutaongelea hiyo ya father and daughters. Tukianzisha sasa.
Tukianzisha.
Yeah, tutailaunch. So tutailaunch hapa kwa MTV Studios. So guys, make sure una subscribe na unaenda pale Raw Frame Production. Kuna movies zingine kalikali pia tumewachia. Make sure unaenda unatusupport, si ndio? So see you guys same time same place next time. Hata sijui anasema nini like.
Mreflect kwa hiyo, wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea Muna. Ishafanyika Muna.
Cheki hawanikani hapa.
Mimi ni tasa and sidhani
Yeah, by the way, watu wabaya wanaishingi sana.
wengine tulisoma shule. Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.